Ni mlingoti wa bendera inayowakilisha msafara wa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Al-Imam Al-Hussein, ikiwa unaendelea kupepea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na leo hii umetia nanga hapa katika maeneo ya Keko Mwanga mkabala kabisa na MSD. Tuko hapa kuzungumza na jamii ambayo inapatikana maeneo haya kama ilivyo ada na desturi yetu, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram. Yako mengi yaliyojiri katika mwezi mtukufu wa Muharram. Tuko hapa kuzungumza na raia ambao wanapatikana maeneo haya. Umeingia mwezi mtukufu wa Muharram, ni yapi wanayoyafahamu na ni yapi wasioyafahamu, ili tuweze kushare nayo. Kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Utakuwa nami ndugu yako Ramadhani Kisagase, tuwe pamoja ili tuweze kufaidika zaidi. Kama ambavyo nimekujuza mpenzi mtazamaji wa Sadic Media, niko hapa maeneo ya Keko Mwanga, niko na ndugu zangu hapa wakijishughulisha na shughuli mbalimbali. Tumeingia ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, tunayo mengi ya kutaka kufahamu kutoka katika jamii hii. Niko na ndugu zangu hapa, nitazungumza nao. Ndugu yangu, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Bana, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Mohamed Cyprian.
Ah, Yusuf Mohamed. Wewe ni Muislamu ujue?
Unajua mwanzo nilikuwa Mroma.
Okay.
Ila mimi nimesilimu, nimeshahadia.
Ah, umeshahadia?
Ashhadu la ilaha illallah na Muhammadi Aya.
Ah, nakubali. Sasa Rasulullah. Sasa bana, hivyo ushawahi kusikia kitu kinachoitwa mwezi wa Muharram?
Mwezi wa Muharram kwa kweli, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu sikusoma dini sana ya Kiislamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika mwezi wa Muharram nashukuru Mwenyezi Mungu amewaleta kwetu, na sisi mnapaswa kutufundisha, kwa sababu kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu sikusoma kitabu.
Kusoma sana?
Sikusoma.
Ila jina la mtume unalijua kwa uchache?
Muhammad.
Muhammad.
Muhammad mtume wangu nampenda. Baada ya Isa bin Maryam. Kwa hiyo alisema atakuja. Haya.
Kuna kati ya Aisha na Fatima, hivi nani alikuwa mke wa mtume? Hawa watu ushakusikia?
Kuna Biadi hapa katikati, ila Aisha na Fatima sijaelewa.
Tutakurudia. Ndugu yangu, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mudathir Dismas.
Ah, Mudathir ndugu yangu, jina lako lipo kwenye Qur'ani kabisa.
Ya, kweli.
Madrasa imepanda?
Hapana, mimi mwenyewe nilikuwa Mroma nikaja nikabadili.
Ah, sio mbaya, sio mbaya, ila Mudathir jina zuri. Sasa Eti jina la Hussein ushawahi kulisikia?
ndio. Hussein hapana.
Hata kidogo.
Anasikia tu mtaani Hussein, nasikia mtaani.
Sasa achana na yule Hussein anacheza mpira mtaani. Mtume alikuwa na wajukuu zake wawili, mmoja anaitwa Hasani, mmoja anaitwa Hussein. Ushawahi kuwasikia?
Hiyo nilisikia.
Ulisikia?
Ndio.
Basi shukrani sana.
Okay.
Habari yako?
Salama, kwema.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Omari Mwingira.
Mohamed Omari Mwingira.
Mwingira. Naam.
Bana, ndugu yangu wewe, maswali tuliyouliza kule yanapanda panda kidogo?
Ah, kule bandi bandi.
Sio mbaya. Jina la mtume unalifahamu lakini?
Naijua ndio jina langu.
Ah, jina la Muhammad.
Ni Muhammad.
Nimemuuliza yule bana, kati ya Aisha na Fatima, nani alikuwa mke wa mtume?
Ni Fatima.
Ni Fatima.
Fatima.
Na hawa Hassan na Hussein walikuwa nani wa mtume?
Hassan na Hussein, sina kumbukumbu.
Hawapandi.
Hawapandi.
Shukrani sana.
Naam.
Haya, tuko pamoja. Sasa mimi naitwa Ramadhani, wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Joseph Wanyuka.
Joseph Wewe bana, kwa uzoefu wako katika pita pita zako kwenye harakati harakati, ushawahi kusikia watu wanazungumzia wajukuu za mtume wameuawa kwenye mwezi huu?
Wanyuka. Ah, sijaisikia.
Hujasikia. Lakini unatamani kuisikia.
Yeah.
Habari njema bwana.
Haya, hali yako?
Salama tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hamadi Selemani.
Hamadi Selemani.
Naam.
Wewe ni mtu wapi?
Ni mtu wa kusini, mwenyeji wa Mtwara, mwenyeji wa Kekomwanga.
Mwenyeji wa Kekomwanga. Nyumbani ni kusini. Madrasa kidogo imepanda panda.
Na kusema tu kweli sasa panda.
Sio sana.
Si kusoma tu bwana.
Kwa sasa kwenye mwezi huu wa Muharram kuna tukio linasemwa kwamba mjukuu wa mtume ameuawa kwenye mwezi huu. Wewe ushawahi kulisikia?
Niliwahi kusikia.
Ushawahi kusikia? Okay, wewe ukiwa kama mdau wa Uislamu, hili tukio unalizungumziaje? Yaani hata kama wewe hujawahi kulisikia kwa urefu au hujawahi kuliona, lakini aliyeuawa ni mjukuu wa mtume. Wewe ulikuwa na nini cha kusema kwenye hili?
Katika tukio hilo lilisikitisha kwa Waislamu wote duniani, sababu ni swala la kusikitisha.
Okay.
Shukrani sana.
Salama basi.
Sasa kwa majina unaitwa nani?
Rajab Rashidi.
Rajabu Rashidi.
Naam.
Bana Mheshimiwa Rajabu, tumepiga story hapa na ndugu zangu ya kwamba mwezi huu ni mwezi ameuawa mjukuu wa Mtume anaitwa Hussein. Wewe ushawahi kusikia?
Huwa nasikia sikia.
Wewe unasikia sikia?
Ndio.
Huyu Hussein mama yake ni nani? Wewe?
Hussein nimemsahau kidogo.
Mama yake umemsahau. Tuzungumze kibinadamu, aliyekufa ni mjukuu wa Mtume. Wewe ulikuwa na nini cha kusema kuihusia jamii kwenye zama hizi?
Kuhusia jamii kwenye zama hizi, tuendeleze mwendelezo wa kufanyaje, wa kumwenzi wanasema, au sio bana?
Okay, sasa wewe unahisi kwa nini tukio kubwa kama hili kwenye historia halizungumzwi?
Alizungumzi kutokana ana alizungumzia kutokana na tufuatilie mambo ya dini.
Shukrani sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Haya, hali yako Sheikh?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi ni Hassan.
Hassan. Wewe ni mwenyeji wapi Sheikh?
Mimi ni mwenyeji wa Keko Mwanga hii.
Keko Mwanga. Tumezungumzia swala la mjukuu wa Mtume, tumezungumzia swala la mke wa Mtume. Nimeuliza swali pale. Unaweza kutusaidia kati ya huyu Fatima na Aisha, nani alikuwa mke wa Mtume?
Aisha.
Aisha alikuwa mke wa Mtume. Shukrani sana. Sasa kuna swala linalozungumzwa sana kwenye mwezi huu, kila wiki ifikaga mwezi kama huu linazungumzwa kwamba ndio mwezi aliyokufa mjukuu wa Mtume. Wewe hili ushawahi kulisikia?
Nishawahi kulisikia.
Hebu tupe kwa uchache unalolifahamu kwenye tukio la mjukuu huyu wa Mtume.
Uchache kusema kweli shehe wangu. Hapana, sitaweza kulijua, lakini mimi nilisikia tu alikufa mwezi huu.
Okay, sasa ni tukio kubwa na kumbuka ni Hassan na Hussein ambao bwana Mtume alikuwa anawapenda. Wewe unahisi kwa nini halizungumzwi swala hili?
Hapo shehe wangu kidogo ngumu kujibu.
Je, ungetamani kulifahamu kwa undani tukio hili?
Nitamani kutaka kulifahamu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mheshimiwa, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Hali yako?
Safi tu.
Kwa majina?
Awazidi Msongoro.
Awazi Idi Msongoro. Bana kidogo madrasa inapanda ndugu yangu.
Hamna.
Sio sana.
Sio sana.
Ila kidogo tu.
Kidogo.
Kidogo ile ya kuswalia ya kuabudia
Yaani kuabudia kidogo hivyo, lakini ya vitu kufafanua kwa ndani sivifahamu shehe.
Hii tu ya kawaida kwamba hatuwezi kula haramu inapatikana, si ndio?
Hiyo kweli.
Sasa Khadija, Bi Khadija alikuwa mke wangapi wa Mtume?
Khadija.
Yaani kwenye yule mlolongo wa kuolewa yeye alikuwa mke wangapi?
Kama wanne hivi.
Kama wanne. Sasa eti kati ya Bi Khadija na Fatima nani alikuwa mke wa Mtume?
Bi Khadija na Fatima.
Okay, kati ya Bi Khadija na Fatima ni nani alikuwa mama yake Hassan na Hussein hapo?
Kusema kweli sijafuatilia kile kisa chao.
Bado. Sasa swali la mwisho. Inazungumzwa masuala ya kifo cha mjukuu wa Mtume kwenye mwezi huu. Wewe unalifahamu hilo?
Bado nalisikiaga lakini visa vyake kwa sifuatilia sana.
Wewe uko tayari Sheikh akaamua kukuelewesha vizuri?
Niko tayari kufahamu, ni vizuri zaidi kupata elimu, maana ni elimu hii. Naam.
Bwana, shukrani sana.
Inshallah.
Ndugu zangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Poleni sana na kazi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad. Ndugu zangu, kwa haraka haraka tu kwa dakika tatu mbili, kwanza kabisa nirekebishe neno na msemo tunaotumia. Mtu yoyote yule akamwambia mwenzie huna akili. Huu msemo haupo. Mwanadamu yoyote yule akili anayo, lakini haifanyi kazi. Kwa hiyo atakayomwambia wewe akili yako haifanyi kazi, lakini akili ipo. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, kwanza aliiumba akili. Alafu kupitia akili sasa ndio tunaadhibiwa na tunapata thawabu. Kwa hiyo akili ipo lakini haifanyi kazi. Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu anasema innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu yupo katika hasara. Aha. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametuumba alafu Mungu huyo anatuambia tupo katika hasara? Kuna faida gani sasa ya kutuumba? Sasa kwa ufahamu mzuri kwamba hakika ya mwanadamu yupo katika hasara, mwanadamu anagawanyika katika pande mbili kuu. Mwanadamu ambaye ana akili timamu inafanya kazi na mwanadamu ambaye ameghafilika, hajui anaishi vipi.
Yupo yupo tu. Sasa akili ya mwanadamu inapofanya kazi vizuri ndipo inapokuwa na ile hali ya kumuogopa Mwenyezi Mungu kwa kuto kumfanyia mabaya. Katika maisha yako ndugu yangu unayenisikiliza, unayoishi, kuna watu wa aina mbili katika maisha yako wanakuangalia wewe. Mtu wa kwanza ni yule ambaye atakupenda, mtu wa pili ni yule ambaye atakuchukia. Ambaye atakupenda atakutakia kheri na mazuri kwa kila kitu, wakati wowote, muda wowote. Ambaye atakuchukia kwa kila jambo ambalo utalifanya, yeye atachukia. Hata ukimfanyia jambo jema, yeye atakuchukia hivyo hivyo. Ukimfanyia jambo zuri, yeye atakuchukia. Akikuona hapendi, anajisikia vibaya, anakuchukia bila sababu. Ndugu zangu, katika mwezi huu wa kwanza wa Kiislamu ambao ndio mwaka mpya wetu sisi Waislamu, ambao unaitwa mwezi wa Muharram, ni mwezi ambao limetokea tukio kubwa mno katika familia ya Mtume. Tukio hilo lililotokea ni tukio la kuuawa kikatili mjukuu wa Mtume anaitwa Imamul Hussein. Imamul Hussein, hawa waliomuua na wakaitesa familia ya Mtume, je, waliwafanya nini mpaka wakawafanyia hivi? Hakuna jawabu isipokuwa ni chuki tu, kuto kuwapenda. Kwa hiyo chuki inaweza ikakupelekea kufanya kitu chochote kile. Unapomchukia mtu, hata kama unafanya naye kazi sehemu moja, kampuni moja, imetokea kapendwa na bosi kidogo tu, we unaumia. Na huenda huko kupendwa kwake kwa bosi ni faida yako pia wewe, lakini pia unaumia, unachukia ule uwepo wake pale kazini, unachukia. Kwa sababu gani? Humpendi. Kwa hiyo chuki na kupelekea ufanye kitu chochote kile kwa yule ambaye unamchukia. Kwa hiyo wakaiua familia ya Mtume, wakamchinja kikatili al-Imamu al-Hussein alayhi salam ndani ya mwezi huu ambao ni siku ya kesho, siku ya 10. Na Imamu al-Hussein ni nani? Wamemuua huyu, lakini ni nani? Imamu al-Hussein, ndugu zangu, ni mjukuu wa Mtume, ni mtoto wa Fatima Zahra, ambaye Fatima ni mtoto wa Mtume. Kwa hiyo wameua familia ya Mtume, wamemuua mjukuu wa Mtume kwa chuki zao zisizokuwa na sababu. Kwa hivyo ndugu zangu, katika maisha yako ambayo unaishi, ishi unavyoishi, lakini jitenge na kitu kinachoitwa chuki. Kama humpendi mtu sawa, humpendi, lakini ondoa chuki katika moyo wako, kwa sababu ukiwa na chuki itakupotezea wakati kumfikiria yule unayemchukia. Ukimuona tu ujisikii vizuri. Kwa nini? Hakufaidishi lolote, unamchukia. Kwa hiyo umpendi, lakini usimchukie. Ondoa chuki katika moyo wako. Kwa haya machache, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mpenzi mtazamaji, tumezungumza na ndugu zetu maeneo ya hapa Keko Mwanga na tumesikia maoni yao, lakini pia tumesikia maoni ya shekhe aliyoyazungumza. Tunafungulia mlango wa maswali kwa yeyote ambaye ana swali, ana mada yoyote, ana chochote ambacho angependa kuchangia, basi kwa sasa mlango uko wazi. Ndugu zangu,
Nisikuchoshe au vipi? Najua una harakati nyingi za maisha. Wewe ni mwanaume zangu, japokuwa Mwenyezi Mungu amekujalia kidogo una elimu. Unajua kikubwa elimu, au vipi? Eh bwana, mimi nina rafiki yangu mmoja hivi kidogo, at least Mwenyezi Mungu amemjalia. Umeona?
tuingie kwenye swali moja kwa moja.
Tunakuja kwenye swali. Mdengereko huyo. Tena na roho mbaya. Sasa mimi alikuwa ananifuatafuata kati hana kitu. Lakini Mungu kamjalia sasa hivi sijui ana bei gani, sijui sitaki kujua. Au vipi? Sasa yeye baada ya kuishi na hela yake bado mimi sina hata mia na ndisi. Yaani maana yake hapo kidogo Kiingereza hapo nimeingiza. Kudisi Kiingereza.
Swali lako sasa.
Swali langu, huyo mtu nifanye nini maki anifuatafuata? Sijui. Je, nifanye nini?
Anakufuatafuata afu yeye amefanikiwa.
Lakini bado aliziki, labda nataka ni umauti unikute.
Haya.
Anasema kwamba kupitia mada yetu tuliyoongea, ameuliza na kusema kwamba ukigundua mtu anakuchukia ufanye mbinu gani ili umwepuke? Sawa sawa, eh? Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Kwenye hii dunia hii Hakuna mtu yoyote ambaye anaishi hapa pasi na kuchukiwa na mtu mwingine. Huyo mtu hajatokea.
Inshallah.
Yaani wewe utaishi utakavyoishi, lazima utachukiwa. Kwa sababu ukitaka uishi bila kuchukiwa ni yule mtu ambaye yani yewe hauna faida katika ulimwengu, hauna maana katika ulimwengu, hauna kitu cha kusababisha watu wakuchukie. Kwa hiyo huko kuchukiwa peke yake ni raha. Yaani ukigundua mtu fulani ananichukia ni raha hiyo kwako. Sema alhamdulillah kwa kunichukia, endelea hivyo hivyo kunichukia.
Alhamdulillah. Inshallah.
Lakini sasa shida iko hapa. Nimesema hapa kwamba chuki saa nyingine inampelekea mtu kufanya jambo lolote ambalo ni baya. Kwa hiyo ukimwona anakuchukia alafu anakuja na action za kutaka kukudhuru, ndio hapo sasa wewe ukae chini ufikirie na kupanga mipango jinsi gani utamuepuka. Lakini kuhusiana na yeye kukuchukia binafsi, hawezi kuacha kukuchukia kwa sababu wewe si kama yeye. Una kitu ambacho yeye ndo kinamsababisha akuchukie, akereketwe nacho. Sasa huyo ni mtu tunamuita mwanadamu ambaye akili yake haifanyi kazi, yupo katika hasara. Tumesoma aya hapa tukasema innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara.
Samani.
Sasa hawa ambao wapo katika hasara hawa ndio hawa ambao wana chuki ambazo hazina sababu. Kwa hiyo akija na action ambazo si nzuri za kutaka kukudhuru, ndio wewe utapanga ni jinsi gani utamuepuka na kukaa naye mbali. Lakini Uislamu unatufunza, unatuambia kuna kujihami. Kama ikifika stage huwezi kumwepuka alafu yeye anakuja akudhuru, lazima ujihami kidogo, umuwai kabla haja kuwahi. Ndio maana Uislamu umetufunza tujue mashwati kidogo. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo chuki haiwezi ikananilio, kwa sababu ukirudi ukimwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yeye ndiyo kiumbe bora katika hii dunia, mkamilifu wa wakamilifu, lakini kaishi na kuchukiwa, kapigwa mawe toka kwa Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Kuna watu wanapinga amri zake. Nini maana ya kupinga amri yake? Kwamba haumpendi. Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo sasa Bwana Mtume Muhammad na utukufu wake wote, lakini kachukiwa. Sembuse mimi na wewe.
Aya, ndio.
Kwa hiyo lazima uchukiwe. Ndiyo ambaye amemzaa Imamu Hussein na Imamu Hassan. Yaani ndio kizazi cha Mtume kimeanzia hapo. Yaani Mayahudi walipomcheka kumwambia Bwana Mtume huna kizazi, huzai, huna mtoto, Mwenyezi Mungu akamletea huyu mtoto wa kwanza ambaye ni Fatima. Lakini alimletea mtoto wa pili mwingine anaitwa Qasim, lakini alifariki. Umeona, alifariki. Lakini huyu Fatima ndio maarufu. Sasa kwa kuwa Mayahudi walimcheka wakamwambia huna kizazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea mtoto huyu ili kupitia Fatima ndio kibaki kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndio Fatima akapata watoto Hassan na Hussein. Hussein ndo akaendelea kukiboresha kizazi cha Bwana Mtume Muhammad, ndo akaja maimamu wote 12. Sawa sawa, eh? Sasa katika hao maimamu wote 12 sasa, maimamu wote 12 hawa ukisoma historia vizuri ndio unakuta ndani ya maimamu 12 ndio kumetokea makundi. Yaani imamu wa sita ukimsoma huyu imamu wa sita ndio alifundisha Masuni, Mashia na elimu zote unazozijua hapa duniani. Kwa ndo makundi akaja, kuna Masuni, Mashia, sijui nini, Waislamu, makundi makundi. Wote walikwenda kusoma kwa huyu nani. Kwa hiyo kizazi cha Mtume kiliundwa na Fatima Zahra. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika Surat Ali Imran, kama itakuwa sijakosea, alivyozungumza maneno yake kuwaambia manaswara kwamba waambie walete watoto wao na sisi tulete watoto wetu. Yaani Mwenyezi Mungu alitumia neno watoto, ambao watoto wao makusudiwa yake ni nani? Ni Hassan na sasa Mtume Hassan na Hussein ni watoto wake na wajukuu wake. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametumia neno watoto, hakuwaita wajukuu? Umeona falsafa hiyo? Kwa sababu huku nyuma walimcheka wale Mayahudi, walimcheka Mtume akamwambia huna kizazi. Mwenyezi Mungu akamwambia mambo haya sasa. Kwa Hata wale wajukuu Mwenyezi Mungu akajua kwamba wajukuu lakini ni watoto wa Mtume kupitia nani? Kupitia huyu ambaye mwanzo mlimcheka mkamwambia hana kizazi. Kauthar, inna atoina kal kauthar. Kauthar katika tafsiri ndo akaiweka kwamba nani? Ni Bibi Fatima ambaye ndo mtoto wa Mtume ambaye ndo alibakisha kile kizazi cha Mtume moja kwa moja mpaka sasa hivi tuna masharifu, masayidi, sio tunaita masayidi na masharifu. Ukisikia masharifu, sio kaburi la sharifu, kaburi la nani? Yani hicho chote ni kizazi cha Mtume. Sasa wale Mayahudi waliomcheka Bwana Mtume Muhammad wakamwambia una kizazi, sasa hivi wanawakina nani? Hawasikiki, hawana watu wowote wale. Kwa kizazi cha Mtume kimeendelea mpaka leo hii tunacho, ambao ndo masharifu. Wengine wamezikwa Bagamoyo, wengine wamezikwa wapi, sehemu za aina tofauti. Chote hicho ni kizazi cha Mtume. Na ndio maana kama unafuatilia vizuri, ukiona baadhi ya mashehe wanavaa vilemba vyeusi, wanavaa vilemba vyeusi kichwani, hao ni masharifu. Yaani masharifu maana yake nini? Kizazi cha Mtume. Baada ya kumtukana Mtume nyuma miaka hiyo, hata ujulikane utakuja lini, Mwenyezi Mungu akaweka kizazi ambacho endelevu. Sawa sawa, eh? Wassalamu alaikum.
Kwa kitu kingine shehe, katika wale watu wa mtume waliokuwa sijui 10 na wale waliozaa naye ni mmoja.
Unajua Bwana Mtume Muhammad yeye ni mbora wa watume katika huu ulimwengu. Wake aliowaoa, saa nyingine unakuta amemuoa mke ambaye labda amepatwa na matatizo fulani mwanamke. Bwana Mtume Muhammad ili kumstiri asiwe katika matatizo, anafanya nini? Anamuoa. Sasa si kila aliyemuoa ni mwanamke ambaye kuzaa na Mtume sio kitu kikubwa. Yaani Mwenyezi Mungu mpaka kumuumba kiumbe chake yule tayari kashampangia system maalum ya kuibakisha hii dunia kupitia Bwana Mtume. Sasa si kila mwanamke hata kama ni mke wa Mtume anaweza akazaa na nani? Na Mtume. Na ndio maana ukisoma historia ya baadhi ya wake wa mitume, historia walivyoishi na Mtume ni maajabu. Yaani hivyo vitimbi walivyomfanyia Bwana Mtume Muhammad ni maajabu. Sasa hebu fikiria huo mtoto angetoka hapo ingekuwaje? Kwa hivyo huyu ndo mtoto wa Mtume ingekuwaje? Ingekuwa ni mtihani. Muone. Kwa hiyo falsafa Mwenyezi Mungu akaitengeza kwamba azae na nani.
Kwa watoto wake wote wawili walipatikana mtu mmoja, mwanamke mmoja.
Sasa ndo kidogo kidogo ndo akazaa sasa, ndo akazaa sasa na mwanamke ambaye ni bora. Muona falsafa hii? Hii nukta muhimu lazima uishike. Mwanamke ambaye ni bora kuliko wanawake wote hapa duniani. Mwanamke ambaye ni bora, Bibi Khadija ni katika wanawake wanne bora. Sawa sawa, eh? Ni katika wanawake wanne bora. Bibi Khadija, Fatima, Mariam na Asia, mke wa Firauni. Hawa ni wanawake wanne bora. Kwa hiyo katika wanawake wote waliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad, huyu mwanamke bora huyu ndio mwanamke ambaye ataleta kizazi ambacho ni bora. Na ndio maana ukisoma historia vizuri unakuta kizazi cha Mtume ni bora kuliko kizazi chochote, kwa sababu kimetoka katika chipukizi kule. Uhalisia ndo upo hivyo yani. Ukizaa na mtu familia yake nyuma huko kwa wezi wakina nani, inakuja ile asili haipotei. Umeona? Kwa hiyo mtu mzito kama huyu, msafi kama huyu, lazima Mwenyezi Mungu alikuwa aweke system ya kuubakisha Uislamu wake. Wa ila kila mtu ufikiri ni mwanamke nani alikuwa hapendi kuzaa na Bwana Mtume Muhammad. Kila mtu. Umeona? Lakini kuna system maalum ambayo imepangwa kifalsafa zaidi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wageni wetu kutujia hapa kutupa kisa kwa ufupi cha Imamu Huseini kutokana na kifo chake alichofariki au kuuawa siku ya Karbala. Pia vile vile tunamshukuru Maulana, lakini shukrani zote zinaanza Mwenyezi Mungu, na ndio maana nimeanza na salamu. Pia tunamshukuru Maulana kwa kututengenezea vijana kama hawa ambao wameweza kuja kutoa mada ambayo haina ukakasi mwanzo mwisho na kujibu maswali kwa ufasaha mkubwa sana.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu amweke Maulana, ampe umri mrefu, azidi kutufundishia vijana, kutufundisha na sisi pia inshallah tuweze kupita katika njia iliyonyooka, njia ya maimamu ambao Mtume amewaacha kama mawasii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumemaliza kuzungumza na ndugu zetu hapa maeneo ya Keko Mwanga. Tumeuliza maswali mengi kuhusiana na mwezi mtukufu wa Muharram, lakini pia na maswali kuhusiana na Aba Abdullah al-Hussein. Hii ni bendera ya al-Imam al-Hussein alayhi salam mtaani kwetu, ikiendelea kutua na kupepea maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Kwa mwenye maswali, maoni, mtazamo wa aina yoyote, usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Swadic Media Facebook, Swadic Media Instagram na YouTube, na kwenye sehemu zingine zote tunakopatikana. Tuulize maswali ya aina yoyote, tuite eneo lolote, sisi tutakuja, tutakufuata hapo ulipo na tutaweza kukuuliza maswali au kuchukua maoni yako na ushauri wako ili tuweze kuendeleza gurudumu hili.